Mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya Mtakatifu Leo Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Leo Mkuu, na baadhi ya historia imemwandika kama Papa Leo katika enzi za uhai wake akiwa papa. Historia yake haionyeshi maisha yake ya kuzaliwa, japo inasemekana alizaliwa nchini Italia, ila sehemu nyingine inaonyesha aliishi kati ya miaka ya 400 hivi mpaka tarehe 10 Novemba mwaka 461, na hii ndio tarehe tunayokuwa tunasherekea sikukuu ya utakatifu wake. Mtakatifu Leo Mkuu alizaliwa na familia ya kisharifu huko Roma, mkoa wa Toskana, ambapo ni Italia ya kati, mnamo mwaka wa 400 ama karne ya 4. Kutokana na umaridadi wake na umaarufu wake, busara zake na utaalamu wake katika mambo ya teolojia, mwaka 431 akiwa bado ni shemasi na msaidizi wa Papa Sisto wa tatu, aliandikiwa na Sirili wa Alexandria ili amuunge mkono dhidi ya Juvenali wa Yerusalemu. Wakati huo huo, Yohane Kasieno alimwandikia kitabu dhidi ya Nestori wa Konstantinopo, na zaidi Malkia wa Magharibi alimteua na kumtuma kuwapatanisha majemedari wa Galia, ambapo leo hii inajulikana kama Ufaransa, waliokuwa wakigombana sana na ugomvi wao ulihatarisha umoja wa dola ya Roma. Na wakati huo akiwa kwenye kazi ya upatanishi, Papa Sisto wa tatu alifariki tarehe 11 Agosti 440. Hapo ndiyo Shemasi Leo alichaguliwa na umati kwa kauli moja kushika nafasi ya Papa Sisto wa tatu. Mtakatifu Leo alianza kazi ya upapa mara baada ya papa aliyekuwa madarakani kufariki, na alikuwa ametumwa kwenda kufanya kazi ya kupatanisha. Mtakatifu Leo alikuwa papa kwa muda mrefu kuanzia tarehe 29 Septemba mwaka 440 hadi kifo chake, kipindi ambacho usalama wa Roma ulikuwa unatishwa na makabila yasiyostaarabika. Tarehe 29 Septemba alianza kazi rasmi kama papa, ambayo ilichangia sana kukusanya mamlaka ya kanisa lote la Roma katika jimbo la Roma, ambapo alifanikiwa kuliunda upya pamoja na majimbo mengine ya Italia. Ili kuimarisha nafasi hiyo ya kanisa la pekee la Magharibi lililoanzishwa na mitume, Mtakatifu Leo Mkuu alijitafutia hati maalumu kwa Kaisari Valentino wa Pili, na inasemekana haikuwapendeza kanisa la Mashariki. Nafasi bora ya kusisitiza kwa busara mamlaka hiyo hata upande wa Mashariki ilitolewa na mabishano kuhusu nafasi ya Yesu Kristo yaliyosababishwa na Eutike kukanusha ubinadamu halisi wa Yesu Kristo. Katika waraka maarufu aliyomwandikia Patriaki Flavianus wa Konstantinopo mnamo mwaka 449 ili kumwangalisha kuhusu uzushi wa mtu huyo, Mtakatifu Leo alifafanua wazi namna umungu na utu wa Yesu Kristo yanavyounganika katika nafsi yake. Hata hivyo, mwaka huo huo mtaguso uliojulikana kama wizi wa Efeso ulipuuzia waraka huo usisomwe, ukamtetea Eutike. Hapo Mtakatifu Leo akashika uongozi wa mapambano dhidi yake. Mwaka 451 katika mtaguso wa Kalsedonia, baada ya barua yake kwa Flavianus kusomwa, maaskofu wote 350 walisimama na kulia.
Ndiyo imani ya mababu. Mtume Petro anasema kwa njia ya Leo. Hivyo ilithibitishwa imani katika hali mbili za Kristo zisizochanganyikana wala kutenganika. Hata hivyo, mabalozi wa Leo hawakuwekwa kati ya viongozi wa mtaguso, na kanuni ya 28 ilidai kanisa la Konstantinopo kuwa muhimu sawa na la Roma. Kwa hiyo Leo alikataa, akasisitiza nafasi ya kwanza ya Roma ili kudumisha umoja, hasa katika kipindi hicho cha fujo. Vilevile Leo alipambana kwa nguvu na wapelaji wa amani wa Priscilla, akitetea daima imani kadiri ya mapokeo ya mitume, akiunganisha vizuri ajabu unyenyekevu wake mwenyewe na hakika juu ya cheo na ukuu kama mwandamizi wake Mtume Petro. Vilevile alipambana na ushirikina na wapagani. Lakini pia hakuishia mambo ya kiroho, pia aliweza kufanya na hata shughuli za kisiasa kupitia mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Wakati dola la Roma lilipokuwa likisambaratika, Leo alipata umaarufu pia kwa kutumia mamlaka yake ya kiroho tu ili kuzuia uvamizi wa Roma uliohofiwa kufanywa na Atila, mfalme wa Wahuni mwaka 452, na ili kupunguza madhara ya ule uliofanywa na Wavandali kwa wiki mbili mwaka 455. Tena alistawisha matendo ya huruma mjini kwa waliopatwa na njaa, dhuluma, ufukara, kama vile umati wa wakimbizi. Na inasemekana ndio papa wa kwanza kuitwa mkuu, ndio maana anaitwa Mtakatifu Leo Mkuu, kutokana na mchango wake mkubwa aliotoa upande wa dini na siasa, ambapo aliwajibika kuhudumia taifa la Mungu kwa kila namna. Pia ni kati ya mapapa bora kuwahi kutokea katika kanisa la Roma kwa kuliimarishia mamlaka yake. Wakati ule serikali ya jiji hilo ilikuwa inafifia zaidi na zaidi, na inasemekana anaheshimika kama mtakatifu na babu wa kanisa. Na mnamo mwaka 1754 Papa Benedikto wa 14 alimwongezea sifa nyingine kama mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Leo Mkuu aliunganisha vizuri ajabu unyenyekevu wake mwenyewe na hakika ukuu wa cheo chake kama mwandamizi wa Mtume Petro, akiingilia kati masuala mbalimbali ya magharibi na mashariki, vilevile kwa njia ya barua na njia ya mabalozi wake. Umuhimu wa Papa Leo ambao ulidumu muda mrefu kuliko mapapa karibu wote ni katika kusisitiza hata kwa madondoo ya Biblia mamlaka yake ya pekee ambayo kanisa la Roma linayo juu ya makanisa yote duniani kutokana na Mtume Petro kuwekwa na Kristo na kufia Roma waliopo waandamizi wake. Ndilo fundisho linalojitokeza katika mfululizo wa barua zake 143 na hasa katika hotuba zake 96 zilizopo hata leo. Humo unajitokeza utajiri na uwazi wa mafundisho aliyoyatoa kwa lugha sahihi na safi. Ndiyo mkusanyo wa kwanza wa hotuba za kipapa zilizochangia sana ustawi wa kanisa baadaye. Aliunganisha matendo ya ibada na maisha ya kila siku ya Wakristo, mfano kufunga na matendo ya huruma. Alionyesha kwamba liturujia ya Kikristo si kumbukumbu ya matukio yaliyopita, bali utimiaji wa mambo yasiyoonekana katika maisha ya kila mmoja. Hivyo ni lazima Pasaka iadhimishwe kila wakati na kila mwaka, si kama jambo la zamani, bali kama tukio la leo. Hata siku hizi liturujia ya Roma inazidi kutumia matini yake mengi na kufuatia mtindo wake bora katika sala. Tafakari. Msalaba wako, e Bwana, ni chemchem ya baraka zote, chanzo cha neema zote. Kwa msalaba wako waamini wanapata nguvu katika madhaifu yao, na utukufu katika kuaibishwa, na uzima katika kifo. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Leo Mkuu ni mimi mseminari Josephat Kesi wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Katoliki la Moshi. Mtakatifu Leo Mkuu, utuombee.